Ndugu wapendwa, karibu katika tafakari ya neno la Mungu kutoka Injili ya Yohane sura ya 10 aya 31 hadi ya 42. Katika sehemu hii ya Injili ya Yohane tunaona Wayahudi wanataka kumpiga Yesu kwa mawe. Hii ni baada ya Kristo kuambia ukweli kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kristo anawajibu kwa unyenyekevu na hekima kwamba matendo mema anayoyatenda ndiyo yanayomdhihirisha yeye kuwa ni nani. Katika maisha yetu ya kila siku, matendo yetu tunayoyatenda ndiyo yanayotudhihirisha sisi ni nani na ni yupi tunayemwamini. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwamba ukweli na matendo mema havitegemei sifa au maoni ya watu wengine. Wakati mwingine tunaweza tukatenda matendo mema wala yasikubaliwe na watu, na wakati mwingine yakakutana na vipingamizi. Bwana wetu Yesu Kristo alitenda mambo mema mengi sana. Aliponya, alifundisha na kufufua, lakini bado Wayahudi walitaka kumuua. Katika maisha yetu ya kila siku, Kristo anatukumbusha hata kama tutakutana na vipingamizi vingi, tukumbuke kwamba matendo mema na ukweli tunaosimamia ndio ushuhuda wa yule tunayemwamini na anatudhihirisha kuwa sisi ni kina nani. Katika sehemu hii ya Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kama nisipozitenda kazi za Baba yangu, basi msiniamini, lakini kama ninazitenda, basi ijapokuwa hamniamini, ziaminini hizo kazi ninazozitenda. Katika maisha yetu ya kila siku, huenda watu wasituamini kwa namna wanavyotuona, namna yetu tunavyotokea mbele za watu, namna yetu ya kuongea, kabila letu au lugha tunayoitumia. Lakini matendo yetu yanatangaza kile ambacho tunakiamini, yanatangaza imani yetu na kuwavuta watu kwa Kristo. Daima Bwana wetu Yesu Kristo anasema wazi kwamba hata kama walivyomtazama na kumuona yeye hawakuweza kumwamini, lakini kazi anazozitenda ndio ushuhuda wa yeye ni nani, kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu yale anayoyatenda yanafanyika kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 13 anatuasa akisema, ndugu, msichoke kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo.